Mwisho, kama nilivyosema, tulizungumza na mwalimu wenu, na hili nataka niwaambie. Unajua kwenye huku mtaani huku wakati mwingine huwa tunakatishana sana tamaa, lakini tunaona vijana wenzetu wanavyotoboa kupitia mpira, au sio? Na wametokea huku kuchini, unaelewa? Wametokea huku kuchini. Hawa watu wanapoteza muda. Nilikuwa naongea na Walter pale. Naye kuna vitu alikuwa ananipa. Na wale nyinyi mmetokea kama wale kule, si ndio? Kwa hiyo ninachotaka kusema kwanza niwatie moyo. Huyu mzee amecheza, yeye ameniambia hapo amepiga mpaka kule Simba Sports. Alafu mimi ni mnyama kweli mzee. Kapiga mpaka kule Simba Sports. Amepita kwenye vilabu mbalimbali. Mafanikio yake, changamoto zake anazifahamu na anawaambia. Kwa hiyo hapo mnaweza mkaona mnacheza cheza, lakini huwezi kuona, huwezi kujua nani atakuja hapo. Kamuona nani na mpango wake unaweza ukakaa vipi, si ndio? Kwa hiyo pigeni soka. Nimemwambia kwenye eneo la kushirikiana tutashirikiana. Bahati nzuri sisi mkurugenzi ni muungwana sana na nimuelewa vibaya mno, au sio? Na nimwambia kama kutakuwa na issue anahitaji support ya Future, si ndio? Basi wasisite. Hiki chuo kiko hapa, ndo fursa yenyewe hiyo.
Makofi kidogo jamani.
Kitumieni, lakini na ninyi kubwa, nendeni mkawe mabalozi ili sisi sasa hizi kozi tunazozitoa ziweze kupata watu. Kipata watu wakituletea hela, maana hizo hela ndo tunagawana, tunakuja kusupport kwenu. Sio kama tunaelewana? Mimi nilitaka niseme, lakini baada ya kumaliza kusema mimi nimkaribishe madam.
Karibu.
Gani?
Michezo ni ajira. Majina naitwa Abrahamu Msinzo, nachezea timu ya Matuta FC, natokea Zogowali.
Ujio wa chuo cha Future unafikiri kuna faida gani?
Faida zipo nyingi, kutoa ajira kwa vijana, kutanua wigo katika masuala ya michezo na kadhalika.
Tupo kwenye kwa majina naitwa Vincent Misaus Mbayo, ni team captain wa timu ya Future World Vocational Institute. Leo tupo kwenye mchezo wa kirafiki baina ya majirani zetu hawa wa Chanika. Tupo hapa kwa ajili ya kuboresha urafiki wetu baina ya watu wanaotuzunguka, pia kukitangaza chuo chetu mahali hapa katika tawi hili la Chanika maeneo ya Zogowali. Nia na madhumuni ya mchezo huu ni kutengeneza ukaribu, pia ni kuwajulisha watu kwamba kuna chuo ambacho kinatoa kozi mbalimbali, pia chuo ambacho kinajali vijana, pia kinaunganisha vijana katika njia ya michezo. Najua tunapotengeneza michezo kwa vijana au michezo baina ya watu ambao wanatuzunguka, tunaashiria kwamba tuna ukaribu na pia tunajali kile ambacho vijana wetu au vijana wenzetu wanahitaji kuwa nacho. Siku zote kwenye michezo ndo huwa kunatokeaga connection nyingi. Kama kwenye michezo unakutana na urafiki, kwenye michezo unaweza kufanya marketing, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaweza kutangaza chuo chako kupitia hizi hizi game za kirafiki.
Gertrude Pancras Mayomba ni mtaaluma chuo cha ualimu RUA. Mbali na Future World, mkurugenzi wetu ana taasisi inaitwa RUA Teachers College au Educare Company ambayo inajihusisha na RUA Secondary School pamoja na RUA Teachers College. Ina maana tunatoa diploma ya elimu msingi pamoja na elimu ya awali. Labda nielezee kwa kifupi.
Na mchezo wa miguu, labda hii mchezo wa kirafiki kwa jina unaitwa nani?
Kwanza naitwa Baraka Stanley Msaga.
Baraka, tena unachezea timu gani?
Nachezea Future World Vocational Institute.
Aha, hicho chuo kinashughulika na nini? Mtu anasikia Future.
Ya Future bwana, ni chuo ambacho kinatoa kozi nyingi sana. Kwanza basically ni taaluma ya udereva. Lakini kuna kozi za ususi, kozi za ufundi umeme majumbani, sawa, na kozi kama za urembo na vitu vingine vingi sana.
Aha, labda unazungumziaje mwenye maono haya, Mheshimiwa Mkola ambaye ni mkurugenzi, unadhani ni kwa nini alifanya kitu hicho? Kwa nini ameweka kwenye michezo? Anaamini nini unadhani?
Kwanza nimpongeze sana mkurugenzi Mr. Robert Lunanilo Mkola kwa kuona umuhimu wa michezo kwenye kuunganisha jamii pamoja na taasisi kama hizi, kwa sababu michezo ni kivutio kikubwa sana. Dunia sasa tunaona michezo ilivyokuwa na nafasi kubwa sana kwenye kuhamasisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo nadhani aliona pia na akaamua kutumia hiyo fursa.
Unadhani kwa kupitia michezo hii mkurugenzi Mkola anaweza kumuunga mkono moja kwa moja Mheshimiwa Rais swala zima la michezo?
Kabisa, ni moja kwa moja anaenda kumuunga mkono kwa sababu Mheshimiwa Rais lengo lake kubwa sana ni kuinua vipaji na kufanya mpira wa miguu ukaenda mbali sana duniani na kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo Mr. Robert Lunanilo Mkola naye ni sehemu hiyo ya kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais.